Wakati tumekuja huku kwa mto, tumepanda miti, si ndio? Lakini ukiangalia miti yenye imepandwa ni kama hii. Hii mti uko na mbegu gani ukikua? Huu ni mwavocado huu. Huu mti hauna mbegu yenye inaweza saidia wanyama wa msitu. Si ni kweli? Haina. Ingine ni kama hii. Haina. Hii hata ni mzuri nzuri. Hii haina. Pia hata hii haina. Hata hii haina mbegu yenye inasaidia nini? Wanyama wa wapi? Wa msitu, si ndio? Na wakati iwe isaidia wanyama wa msitu, kaeni hapa nini? Kaeni hapa. Nini yote? Namba ni gani? Hii mti wakati haiwezi saidia wanyama wa msitu, kuna kujanga na shida moja, si ndio? Shida ni kama gani? Ukiangalia shamba zetu siko karibu, si ndio? Zenye mama zetu wanapanda mahindi na sisi wenyewe tunapanda mahindi na maharagwe na kadhalika, si ndio? Na zile shamba zetu tunapanda chakula ya kukula, hatungitaka wanyama wakati wametoka msituni wamekuja kukula ile chakula yetu, si ni kweli? Juu ndio inatusaidianga. Lakini swali ni je, sisi wakati tunaenda kupanda miti tunawapandia gani hao wanyama wetu miti yao msituni yenye wanaweza pata chakula ndio waendelee kukaa msituni wasikuje kwetu? Kunao kweli? Kwa hivi tungesema namna gani? Tungesema kitu moja. Wakati tunapanda miti, tunaenda kupanda miti msituni. Sasa ni wakati wa kupandilisa. Sababu mnaona mzuri kabisa, masamba imekuwa ndogo, watu wamekaribia kulima mpaka karibu na misitu na karibu pia na wanyama, si ndio? Wakati ni sasa tupandilise. Tutapandilisa kwa nini? Sababu tunataka sisi na wanyama tuishi, kila mtu aishi kwa position yake, si ndio? Mnyama aishi msituni na sisi tuishi tukiwa nyumbani na tunaishi pia mzuri, sababu ile chakula tumepata kwa shamba yetu haikuliwi, si ndio? Lakini mbona sisi tulaumu wanyama wakati wamekuja kukula, na sisi wakati tunaenda kuwapandia miti tunawapandia miti ambayo haina kitu wanaweza kula? Tuna expect namna gani wale wanyama wakae kwa ile miti ambayo haiwezi toa mazao yenye wanaweza kula na wasikuje kwetu nyumbani? Lazima watakuja kwetu nyumbani kutafuta chakula, si ndio? Kwa hivyo wakati wetu sisi ni wakati wa kupandiliza sasa. Kila pahali tumekuwa tukipanda miti, iwezi saidia wanyama. Na si misituni tu, tumekuwa tukipanda miti mpaka mazingira ingine yenye inakaribiana na watu kama kwa barabara. Tumekuwa tukipanda miti mpaka kwa uwanja. Ukiangalia mpaka kwa shule kuna kuanga na kauwanja, na kale kauwanja tunapanda miti ambayo in case hata ukisikia jua imekuwa imesindi, ukuwe umerelax pahali kwenye hii mti iko na kivuli yake, si ndio? Hii mti ikiwa na kivuli yake, wewe umerelax pale, hatuwezi angalia juu upate kitu unaweza pata kwa ile mti. Hii ni tofauti na gani na ile Yesu mwenyewe alienda kukaa chini yake akaangalia juu akiwa na njaa, akakuta haina matunda yenye inaweza msaidia. Hiyo haina tofauti. Tunataka sasa tuweke tofauti. Wakati tunapanda miti, panda mti wa mwembe, panda mti wa muavocado, tupande miti aina mingi ambayo itaweza kusaidia wanyama wa misituni, na sisi wenyewe wakati tumerelax tuweze kusaidika, sababu tumetulia pale kwa mti na huo mti uko na matunda. Kwa hivyo unaweza angalia juu na uweze kupata matunda, useme na mwenye alipanda hii mti na Mungu ambariki pamoja, si ndio? Na ile miti wakati tutaipanda kwa ile mazingira ya kule kwa kule msituni, nayo tutazuia wale wanyama wakose kukuja bado kwa shamba zetu kutoa mazao yetu. Kwa hivi sisi zote tunasema tupande miti. Leo ni siku ya Mazingira Day na leo ni siku tumeikubalia sana, na sisi zote tumetokelezea ndio tupande miti. Lakini tunataka namna gani? Tunataka tupandilise. Mambo ya kitambo sio ya sasa, na ya sasa inatakikana kila kitu ikuwe na faida yake. Kwa hivi faida ya mti ndio tunasema ni gani? Kitambo tulisema mti unachunga, unaleta mvua, mti unachunga mto, lakini sasa wakati huu hata njaa, kumbuka, hiko pamoja na sisi. Kwa hivi kila pahali tunataka ikiwezekana tukubaliane sisi sote wa Kenya na Afrika mzima, tukue hata sisi tunachangia kutengeneza chakula ya wanyama na yetu sisi wenyewe. Kwa hivi kila pahali kutakuwa na chakula, hatutakuwa na kugombana. Kila watu wote tuseme ile siku tumeibariki na tumeipenda. Nini umeipenda hii siku? Tumeipenda hii siku. Tutatengeneza chakula. Tupandeni miti sasa. Na miti tumepanda kwa wingi.
Na mimi tumepanda kwa wingi, na tungetaka kujua kwa wale wameshiriki siku ya leo wanaweza sema namna hii siku ya Environment Day, si ndio? Ni msukumo gani ilifanya wewe uone hakuna haja ya kukaa nyumbani, uone ni mzuri ukuje mpaka hapa ndio uweze kupanda miti ama uweze kushiriki pamoja na Wakenya wengine kupanda miti? Tunaona uko na miti na uanze na jina yako na maeneo yenye umetoka.
My name is Glory from Bold Girl Unite, and I am so delighted to be here at Alliance Boys to plant a tree because I believe that in some near future we shall need these trees for good environment, clean air and green environment. Thank you.
Tunaona leo ulikuja na mti, si ndio? Maana ya kupanda mti leo unaweza tuambilia ni nini?
Maana ya kupanda huu mti leo ni kwanza kuyachunga mazingira yetu in matters with soil. So that is the sole purpose to plant this tree today.
Okay. Thank you. Hapa tunaona tuko na mrembo mwingine na ameweza kuwasili huku hata yeye siku ya leo ndio ajiunge na wale watu wanapanda miti, hakuwa mmoja wa kuangalia mazingira yao. Sister, ukianza na jina yako, unaweza tuambia hii miti wakati umekuja umeipanda itakusaidia nini ama itasaidia Wakenya nini? Na uanze na jina yako.
Kwa majina ni Margaret Kirago. Nimekuja kupanda mti siku ya leo. In future itatusaidia kuleta fresh air. Itakufanya hata mkikuja kutembelea msitu as in forest, mnaona kuna at least kuna mahali unaweza jikinga ukae vizuri, ukae, hiyo inaleta fresh air na pia inaleta, tumekuja kupanda pia iko na matunda ya wanyama, tunajali wanyama kabisa.
Tunajali wanyama. Kuna mwingine angetaka kusema kitu sababu unaona kwa vile leo tumeweza kupanda miti, umeweza kuungana na watu wengi. Sister, karibu sana. Karibu sana. Vile umekuja maeneo hii sister, umeweza kuungana na watu wengi wenye wanapanda miti. Umeona wanapanda miti tofauti tofauti. Na ningetaka uniambie kwa ile miti wanapanda, unaona iko na usaidizi gani kwa wanyama wetu na pia kizazi kijacho na kile kiko kwa sahi?
Hi, good people. My name is Alice Gade, and I am the founder of Bold Girl Unite. One of the programs of Bold Girl Unite is the Youth in Green Action that aims to empower young people, particularly youth, to be environmental stewards. And today on Mazingira Day, the 10th of October 2025, we are here because we care for the environment, and we are not only planting these trees, but we are also growing them, ensuring that they are well nurtured as they also nurture us, because what you give to the environment, what you give to Mother Nature, it also gives back to us. Mother Nature never forgets. And that's why we are here to show that we care for the environment, so that at the end of it all, our animals have food, we also have fruits, and we have clean air, and we also help to be advocates of climate action, one of the SDGs that the UN has put up for us to advocate for. Thank you.
Hapo sawa. Tuko na sister mwingine hapa. Unajua ni mzuri kufundishana, si ndio? Sababu siku ya leo tumekuja ni kama masomo, si ndio? Juu wazee wetu kukaa walikuwa wakipanda miti na sasa tunaona ni wewe Gen Z umekuja kupanda miti, si ndio? Kwa hivyo kuna masomo fulani hivi unategemea utaikuta utakuja kujua hapa yenye huko umejua pahali zingine, si ndio? Tungetaka utuambie tu kitu moja, ama wewe ile kitu umeona hapa ya tofauti ni gani? Ukiangalia ile miti inakuanga nyumbani na ile miti iko huku, utofauti ni gani? Na ungetaka tuendelee kupanda miti aina gani kulingana na idea yako wewe mwenyewe?
Hello guys, my name is Adia Nyokabi. I am a proud champion of Fahari Green, Grade 8, the Kivulini Pioneer class. I come from Kivulini School and I'm the Cabinet Secretary in charge of environmental matters in Kivulini School community. Today I am here at Alliance Boys, ready to plant trees. As we plant them, we are hoping to grow them as well. Here we are able to learn the benefits of trees and what the trees benefit from the animals and what the animals benefit from the trees. Yes, that's all. Thank you.
Hapo ni mzuri. Na ndio tumesema sasa, kama vile tumesema pale mwanzo mwanzo, wakati ni sasa, kupandilika ni sasa. Na sasa saa hii hivi hiko ni wakati wa kupandilisa kila kitu. Chakula tunataka kwa wingi. Hatutaki kuangalia chakula pande sisi peke yetu. Tunataka kuangalia chakula kutoka kwa wanyama mpaka kwa sisi wenyewe. Kwa hivyo ndio maana kuna umuhimu wa kupandiliza kupanda miti. Tuanzie kupanda ile miti mpaka wanyama wenyewe wanaselekea, na wakiwa pale kwa hiyo miti wanapata kitu. Si hapo ni pamoja?
Sisi wote tuseme siku ya leo iko aje? Fiti. Kila mtu aseme siku iko aje? Fiti. Na leo ni siku ya kuwakilisha Mazingira Day. Ni siku ya nini? Mazingira Day.
Mazingira Day.
Pamoja. Sema ni mzuri na ni mafundisho kwetu. Ni mzuri sababu ni siku ya kuzingatia misitu yetu. Ni mzuri sababu ya kuangalia mazingira yetu pia, kuitunza ikuwe salama kulingana vile tungetaka, na hatungetaka tukiambiwa mvua inakosekana sababu sisi wenyewe hatuzingatii mazingira. Kwa hivi ndio maana unaona tukiwa tumekutana hapa siku ya leo. Kwa hivi leo tunasema leo ni siku ya Clean Day, si ndio? Leo ni siku ya Environment Day, si ndio? Siku ya Environment Day tunasema tuko pamoja. Environment Day tuko pamoja.
Tuko pamoja.
Environment Day tuko pamoja.
Tuko pamoja.
Leo ni siku ya Mazingira Day.
Mazingira Day.
Leo ni siku ya Mazingira Day.
Mazingira Day.
Na Mazingira Day tuko pamoja.
Tuko pamoja.